Siku ya leo amepata kibali mbele ya madhabahu haya kuwa mama wa dhehebu hili. Mwenye uwezo na mamlaka, ninaomba siku hii ya leo, ikiwa umeniweka kuhani mfalme amani mahali hapa, ninatamka hekima kutoka kwako Baba. Suleiman ukamuuliza ya kwamba aombe lolote, akaomba hekima. Mtakatifu ukamwongezea, maana hakuomba fedha, hakuomba magari, hakuomba majumba, aliomba hekima. Ninaomba hekima ile imshukie huyu mama kuanzia leo katika jina la Yesu. Hiyo hekima imjae, Roho Mtakatifu amuongoze, kuwe na upole na kuweza kuangalia mambo na kuyatatua katika roho, katika jina la Yesu. Ninaharibu chochote kitakachoinuka kumvunja moyo katika wadhifa huu, na kikemea kahame kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mvishe vazi la utukufu Baba, kwa sababu naomba hekima, mjalize na mali, mjalize mfalme wa amani, mpanue mipaka yake katika jina la Yesu. Tamanio la moyo wake unalijua. Ninaomba ewe Mungu uonaye kwa siri, Baba, ninaomba tamanio lile likapatikane, Mtakatifu, ijulikane ya kwamba ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Simama mama. Mwenyezi Mungu akubariki uingiapo na utokapo katika ofisi yako. Amen, amen. Asante. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa namna hiyo, tunataka kwenda kwa neno la Mungu moja kwa moja, kitabu cha Yoshua. Yoshua. Lakini kabla ya hiyo, kuna mzee rafiki yangu mahali hapa, ninaomba tu baba, njoo tusalimie. Naomba tu njoo tusalimie. Njoo tusalimie, alafu kisha tuingie kwa neno. Joshua 2, utayarishe. Sorry, Joshua 6 kuanzia 1. Salimia dadi hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dominic Mutua, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nilikuja hapa juzi kwa mtumishi wa Mungu na nataka maombi, akaniombea na akanialika leo, siku ya leo Jumapili. Usiulize huyu mzee ametoka wapi, mimi ni mtu nakaa hapa, na akaniambia kama Jumapili unaweza kuja tukaomba pamoja, nikamwambia nitaweza kupatikana. Ndio nimekuja. Usiulize huyu mzee ametoka wapi, mimi nakaa hapa karibu Yellow hapa, sikai mbali. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Hapo mtu hapa nimekaa hapa muda mrefu sana kidogo. Niliingia hapa mwaka 83 ndio niliingia hapa mtu hapa. Kwa hivyo naomba muendelee na kuniombea, naweza tukawa sote pamoja. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Pigie Yesu makofi popote ulipo. Asante sana babangu, asante sana, Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Aliingia mwaka wa
93.
Wengine tulikuwa hatujajulikana kama tutazaliwa, lakini yupo. Haleluya. Ni kwa neema tu. Haleluya. Yoshua 6. Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua 6. Ni story ndefu lakini nitairukaruka, la japo nitaihubiri yote tukiendelea. Yoshua 6. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, sorry. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume, Kwa nguvu. Nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Turuke twende pale mpaka mstari wa 16. Sorry, mstari wa 14. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakaenda kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo waliozunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipopiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi waliotumwa. Nanyi na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kuwekwa wakfu, nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu yote na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Inamisha kichwa chako tukaweze kuomba. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako wakati huu. Pokea sifa, kialika Roho wako Mtakatifu atawale kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta neno la Mungu wakati huu. Angalia jirani yako, mwambie changamka na uwe hapa. Lete mawazo yako kabisa. Nataka kuongea juu ya kuvunja mipaka. Kichwa cha ujumbe, kuvunja mipaka. Haleluya. Kuvunja mipaka. Tazama, neno la Mungu limesema wazi, Yoshua 6, ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wana wa Mungu ambao kwamba ni wabarikiwa. Baba yetu ni Ibrahimu, na aliambiwa na Mungu ya kwamba basi nitamlaani anayekulaani, nitambariki anayekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa kuna kiongozi mmoja ambaye kwamba alikuwa anaitwa Musa kwanza kabla ya Yoshua. Musa aliongoza wana wa Israeli na alikuwa ameahidiwa ya kwamba watafika katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameahidiwa na Mungu Baba ya kwamba watafika katika nchi ya ahadi, lakini Musa hakuweza kufika huko, na ndio maana Yoshua akachukua usukani kuendeleza gurudumu la wana wa Israeli kuingia katika nchi yao ya ahadi. Mpigie Yesu makofi. Sababu moja ambayo kwamba Musa hakuweza kuingia katika nchi ya ahadi ni hii. Wana wa Israeli walikuwa wanampatia masumbufu ama maneno kila uchao. Ilifika wakati ya kwamba wanasikia kiu na ni jangwani, walikuwa hawana maji ya kunywa. Wakamwambia Musa, sasa hapa hatuna maji, ulitutoa kule ukatuleta hapa, hatuna maji, tutakufa sisi na watoto wetu. Wakamnung'unikia Musa mno. Haleluya. Musa akaenda mbele za Bwana, nifanye nini kwa hawa watu? Maana wanataka maji ya kunywa. Bwana akamwambia Musa ya kwamba unaona ule mwamba, enda ukifika pale kauongeleshe. Sawa? Lakini Musa mkononi mwake mlikuwa mna fimbo. Nifuate tu vizuri ukapate kuelewa. Aliambiwa ule mwamba kauongeleshe, utatoa maji.
Musa kwa sababu ya kwamba yeye ni kiongozi wa wana wa Israeli na wana wa Israeli wamempatia stress, maneno mengi tu, mashtuma ya kwamba mzee huyu umetutoa huko, maneno mengi. Alipofika kwa ule mwamba hakuongelesha, lakini aliupiga ule mwamba. Japo ulitoa maji, lakini sivyo alivyotumwa na Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Musa ni mwanadamu kama wewe na mimi. Haleluya. Sasa yeye kwa sababu hiyo alitumwa na Mungu kauongelesha, lakini akaenda akaupiga ule mwamba. Hiyo ni sababu moja yapo ambao kwamba shetani alishikilia hiyo kana kwamba ni kosa mbele za Mungu. Hata Musa siku alipokufa, malaika wa kuzimu alikuja na malaika wa Bwana akaja, wakawa wanang'ang'ania mwili wa Musa. Kwa sababu gani? Malaika wa kuzimu aliona lile kosa, Bwana Yesu asifiwe, ambao kwamba Musa amefanya, hakutii, akawa anasema huu mwili ni wangu. Malaika wa Bwana asema huyu ni wetu. Mwishowe sasa, Bwana Yesu asifiwe, malaika wa Bwana akasema kwamba Bwana akukemea, na pale kesi ikafungwa. Pigie Yesu makofi. Musa akawa ametoka duniani, lakini hapo nyuma Mungu alikuwa amemwahidi Musa ya kwamba wataingia katika nchi ya ahadi. Lazima alichoongea Mungu kitimie. Pigie Yesu makofi. Neno la Bwana ni kweli na amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza kuona watu ambao kwamba walikuwa wamezuiliwa hawawezi wakasonga, naanza kuona wakipenya. Bwana Yesu asifiwe. Najua hautanielewa mpaka uone kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuona watu ambao kwamba wamezuiliwa maisha yao wasisonge. Nikiendelea kuhubiri namna hii, nasikia ya kwamba hivyo vizuizi vyote vinavunjika na watu wanapenya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanafanyika kwa nini? Ya kwamba ukiwa umekaa pale, huwa ninasema kila uchao, pimeni kila roho kama imetoka kwa Bwana. Na Bwana anasema mimi hufuatilia neno langu nyuma kulitimiza. Akiwa juu mbinguni anafuatilia kile ambacho kwamba kinaendelea mahali hapa, halafu sasa mwisho kuwe na matukio ya hilo neno. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Yoshua 2, Musa, sorry, Yoshua 2, yes. Kukatumwa wapelelezi wawili. Akasema, Yoshua akasema, enendeni mkaupeleleze ule mji, hatimaye Yeriko, mji wa ahadi. Tuseme kwa mfano ni Kenya, lakini sasa kuna mahali ambako kwamba kumetengwa, hapo ndani kuna mali. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapo mahali yani kuna utele, kuna dhahabu, kuna kila kitu. Ndio maana kumefungwa kwa sababu tu ya wana wa Israeli wasipate mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mji ulikuwa unaitwa miji ya mitende. Kumbukumbu la Torati 34. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo na hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi na hata Dani na Naftali na yote na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde ya Yeriko, mji wa mitende hata mpaka wa Soari, mji uliojaa mitende, mji ambao kwamba una utele, mji ambao kwamba una vitu ambavyo kwamba vyatamaniwa na watu, ambao kwamba ni Yeriko. Yoshua akatuma wapelelezi wawili, enendeni mkaangalie ile nchi, hatimaye Yeriko. Pale katika Yeriko kulikuwa kumezungukwa na ukuta, kumejengwa ukuta makusudi tu ya kwamba wana wa Israeli wasiweze kuingia pale, yaani wamezuiliwa, ni wabarikiwa, lakini kuna watu ambao kwamba wanawanyanyasa maisha yao, hawawezi wakaingia katika hatima ya maisha yao. Lakini ashukuriwe Bwana, kama unanisikia hapa leo, hata kama walikuzuia, ujue utapenya, wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaenda pale. Sasa walipoingia kwa lango, wakakutana na binti mmoja ambaye kwamba anaitwa Rahabu. Amenakiliwa kwa Biblia kwamba huyu alikuwa ni kahaba. Nyumba yake ilikuwa mwisho wa ukuta na kuna dirisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia pale, Rahabu akawaona. Alipowaona wakawaingiza kwa nyumba yake, akawauliza, mmekuja kufanya nini hapa? Tunajua Mungu wenu ni Mungu wa ajabu, alitawanya maji, na sisi tuliposikia matukio hayo sote tukatetemeka, na nyinyi mmekuja huku, ninajua ya kwamba mmetumwa na Bwana mpeleleze huu mji. Pigie Yesu makofi. Najua mmetumwa ili kuja kupeleleza huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoingia katika mji ule, watu walijulikana. Haleluya! Neno hili si mara ya kwanza kulihubiri, ya kwamba walipoingia walijulikana hawa ni wageni. Sawa sawa. Mtu ambaye anaishi Nairobi kuna baridi, huwa anaishi na makoti na masweta, si ndio? Akija huku katika lifestyle yake unaweza muona bado kuna jua, lakini amevaa makoti yake kwa sababu hivyo ndivyo alivyo kwao. Utajua huyu ni mgeni. Sawa sawa. Wewe mtu wa Coast ukienda huko kama hautaweza kuwa kama wao, unaweza toka na katishati kako anza kutetemeka tetemeka hivi, watajua wewe si Nairobi, wewe ni mtu wa Coast ambako kwamba kuna jua. Mtu mgeni akiingia katika mji atajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia katika mji ule walijulikana hawa ni wana wa Israeli, na tunajua jinsi ambavyo kwamba Mungu wao alitawanya maji wakapita. Haleluya. Na sasa wameingia huko, Rahabu akawaficha kwa nyumba yake. Na walipoingia kuna watu fulani walikuwa wamewaona. Wao watu wakapeleka ripoti kwa mfalme wa Yeriko ya kwamba kuna wana wa Israeli ambao kwamba wameingia katika mji huu, na hao watu hawaingii mahali ovyo ovyo, lazima kuna sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama, mfalme wa Yeriko akatuma watu akasema, enendeni mpaka hiyo nyumba ya huyo Rahabu ambaye kwamba ni kahaba, enendeni huko. Sasa walipofika mlangoni kwa Rahab, tazama, akagonga mlango namna hii, Rahab, fungua. Akajua sasa kumekucha. Akawachukua wale wanaume wawili wapelelezi, akawapandisha juu ya utasema kama uchaga, maana kulikuwa kuna mabua, akawaficha huko kitambo afungue mlango. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaficha na waliofichwa ni wana wa Mungu, na yule ambaye aliwaficha ana hali zake ambazo kwamba hazipendezi Mungu, lakini kwa sababu ya tukio lile, kumbe ni ukombozi ndani ya maisha yake. Mpigie Yesu makofi. Ndio maana siku ya leo ukiona mtu ambaye kwamba anafanya vituko, anafanya vitu ambavyo kwamba havistahili katika mtaa, ya kwamba amekosa nidhamu, usio wa kwanza wa kumhukumu. Huyu mama alikuwa ni kahaba, lakini sasa akapata neema ya kuweza kuficha wana wa Mungu. Kumbe katika kitendo kile kitaokoa familia yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu, fungua, alikawaficha kule, akaenda kwa mlango, akawaulizwa kwamba haya, tuonyeshe wale watu ambao kwamba wameingia nyumbani mwako. Akasema ni kweli, walikuja hapa lakini wakatoka wakati mlango linafungwa, wakatoka. Harakisheni muwafuate, sije wakapotea. Na wako ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Patia high five mwenzako, mwambie tunaenda vizuri. Haleluya. Nifuatilie tu vizuri upate kujua ya kwamba kila tukio linalofanyika katika Bwana lina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wafuateni, manake walitoka wakati lango linafungwa. Wafuateni sije wakapotea. Na wale wanaume ambao kwamba wanataka kuwashika wale wapelelezi, wakasikia sauti ya huyu mama, wakatoka katika lango kuwafuatia. Hakuna kitu walikuwa wanaofuata, bali waliacha wana wa Mungu katika nyumba ya Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu huwa anatengeneza mpango ndani ya maisha yako pole pole bila wewe kujua. Hatimaye unakuta baraka zako zimefika mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mahali hapa. Wakatoka wakaenda. Walipoenda, Rahab akaingia ndani ya nyumba, akafunga mlango wake, akawafuata wanaume kule juu, akasema sikizeni, mtaa umechafuka, imejulikana ya kwamba mmeingia katika nyumba yangu, na ikijulikana mimi na jamii yangu sote tunamalizwa. Kwa hivyo naomba sasa mniapie kwa Mungu wenu.
Sawa sawa, muniapie kwa Mungu wenu ya kwamba, maanake ninajua mmekuja kupeleleza huu mji ya kwamba muuchukue. Sasa mkija, naomba muniapie kwa Bwana wenu Mungu wenu ya kwamba sisi tutakuwa tuko huru, hatutakuwa na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Wale wapelelezi wakasema ya kwamba uhai wako badala ya uhai wetu. Imeandikwa wazi, ndio maana nikarukaruka, ukisoma utapata uhai wako badala ya uhai wetu. Fanya hivi Rahabu, ehe, sisi tutatoka tutaenda, lakini wewe siku ikifika ya kwamba sisi twaja kuchukua mji, wewe ndugu zako wote, baba zako, kila mtu ambaye anakuhusu waingize kwa nyumba na ufunge mlango. Haleluya! Kwa kitendo kimoja tu, apandacho kitu mwanadamu hakika atavuna. Pigie Yesu makofi. Chochote unachopanda hakika utavuna. Haleluya. Kama uko hapa na usalimie jirani yako, ujue ya kwamba si ajabu unapanda mbegu, watoto wako nao siku nyingine hawatasalimiwa. Kuwa na roho ya kuweza kupenda mwenzako. Kila mmoja ana makosa, hakuna aliye mwema isipokuwa ni Mungu Baba peke yake. Kwa hivyo usijione ya kwamba wewe unafaa kuliko mwingine. Mtu anaweza akakukwaza na ukaona ya kwamba huyu hata sitamsalimia ama nini nini. Hapana, pengine imetokea ile tu ili shetani apate nafasi. Mpingeni shetani kwa matendo mazuri, atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kwamba, wakamwambia kwamba uhai wako badala ya uhai wetu. Sisi tukienda tukija, watu wako wote waingize kwa nyumba, halafu tukienda tutakuja, tukija tutaangalia, tutasema huko ya kwamba kuna nyumba moja tulipokelewa vizuri, na hiyo nyumba inastahili tusiiguze. Basi kutakuwa na alama gani ya kwamba wataijua? Maana nyumba ni nyingi katika mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Wakaagana na Rahabu ya kwamba watatoroshwa wale kwa dirisha, si kupitia kwa lango, lakini kwa dirisha, watateremshiwa kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu watateremshiwa kwa dirisha, ya kwamba baada ya kwamba sasa washateremshiwa hapo kwa dirisha, kufungwe kitambara chekundu, alama ya kwamba wakiingia wana wa Israeli wajue kwamba nyumba ndio ile, waipite wasidhuru mtu. Pigie Yesu makofi. Na ikawa hivyo, wanaume wawili wakapandishwa juu, wakateremshiwa huko na kamba, wakashuka, kitambara kikafungwa. Rahabu akarudi kwa nyumba, baba, mama, shangazi, mtoto wangu, kila mtu, ndugu yangu, watoto wangu, njoni hapa, kuna kitu kitafanyika si kitambo. Haleluya! Maana wana wa Israeli wameingia huku na wameingia, walivyoingia hawakuingia bure, lakini wamekuja kupeleleza huu mji kwa sababu Mungu wao amewapatia. Lakini tumeagana na wao kwa sababu gani? Nimewahifadhi na tukala kiapo na wao ya kwamba wakija mtu yoyote katika jamii hii asiwe nje, bali akae ndani, kwa sababu wakija watafagilia kila kitu, maana wanataka kuingia katika nchi yao ya ahadi walioahidiwa kitambo kwa mababa zetu, baba zetu ambao kwamba ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Tazama, Mungu akubariki. Wakateremshwa wakaenda, akawaambia kimbieni mkajifiche kwa milima siku tatu ili msipatikane, halafu endeni zenu. Bwana Yesu asifiwe. Habari zikaenea ya kwamba huu mji kuna watu ambao kwamba wameingia si wazuri, na hao watu wana lengo fulani. Kwa hivyo tuwe tayari tujue kwamba wakati wa kufungwa lango kuwe na watu wanaangalia usiingie mtu, lakini huwezi ukamfungia Mungu akitaka kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakashuka wakaenda, kitambara kikafungwa pale, alama ya kwamba wakija wakati umefika wasidhuru mtu katika hiyo jamii. Kwa sababu gani? Ni agano. Na kitambara chekundu ni alama ya damu ya Yesu. Haleluya! Alama nyekundu ni alama ya damu ya Yesu, lakini nategemewa yatumiwa wapi? Sawa sawa. Kuna nguo zingine ambazo tunavaa ambazo kwamba zinatuconnect na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama pale nyuma alivaa nguo kama huyu dada ambaye amevaa hapa. Tulipokuwa tunaongea nikasikia hapana, Nikamwambia hii imekuconnect mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba hivi, kuna nguo zingine tuangalie ni nguo gani tunavaa. Hatuwezi kujua, lakini ikifikia wakati umeanza kujua, wewe wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wacha tu. Hata cha ajabu ni hiki. Unaona hizi nywele ambazo kwamba mama husonga, ukizinua hizo rasta, ziwekelee mikono, ziombee kwanza, peleka saluni. Haleluya. Usichukue tu tayari na kuweka hapa. Kila kitu katika ulimwengu wa sasa kuna connection. Lakini kaa na Bwana ambaye kwamba rapture ikija, ule unyakuzi utachukuliwa. Haleluya. Kuna vitu vingi ambavyo tunatumia, na Mungu akiniajalia tutakuja tuhubiri hapa kwa sababu juu ya unyakuzi. Huo unyakuzi ukiwa uko katika akili yako timamu, ukisikiza namna hiyo unaweza toka pale useme mimi sijaokoka, sijui nafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza kuusikia niliingiwa na baridi na niko kanisani, nikasema mimi kweli nimeokoka mimi? Hali hii ambayo kwamba inaendelea maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba Kristo yuaja, si hekaya za Abunuwasi, yuaja. Yuaja mfalme wetu. Pigie Yesu makofi. Na si kitambo, yale yaliyotabiriwa yote ukiangalia ni kana kwamba yametimia. Ya mwisho ni kwamba injili hii ihubiriwe ihubiriwe duniani kote. Hapo ndio mwisho utafika, ambao hujui ni lini. Ndio maana hata tunasoma ya kwamba Kristo hajui, bali Mungu peke yake anajua ni siku gani. Kaa vizuri katika Bwana, ujue Kristo yuaja. Pigie Yesu makofi. Na ndiye mfalme wa wafalme. Hata siku hiyo akija, hata kama kuna convoy ama ni rais akipita kizungu, convoy ama convoy, whatever. Anapita, si anapita na security kubwa, si ndio? Hatujui ni wakati gani, lakini wakati huo kwa mfano Kristo ashuka, hakuna hiyo, kila kitu kinasimamishwa. Mfalme anashuka. Haleluya. Na hata shuka mpaka achukue kanisa lake lililooshwa kwa damu yake. Hiyo pointi ni nzuri sana. Tunasema ya kwamba kila jicho litamuona, sawa, hiyo ni kweli kabisa. Lakini kabla hiyo wateule watakuwa wamechukuliwa, wamenyakuliwa. Ndio mharibifu atafanya kazi huku duniani. Ni topic nyingine hii kali sana. Kaa vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunataka kupenya katika kila vizuizi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuingie katika hatima ya maisha yetu. Pigie Yesu makofi. Sasa wakaenda, huyo akaambia jamii yake, wanatarajia siku. Waliporudi kwa Yoshua akasema ni kweli ule mji Bwana ametupa. Mungu akamwambia Yoshua, sikiza mtumishi wangu, badala ya Musa ni wewe. Sasa uwe hodari na uwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta wanaume 7 wachukue pembe za kondoo waume 7. Nifuate vizuri. Hii ni taratibu Mungu ambao kwamba alikuwa anaweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana kuambiwa omba siku 3. Sheria na masharti kutumika. Ukienda hospitali ukipewa dawa utaambiwa kunywa asubuhi, mchana na jioni. Si ndio upone? Aya, ukinywa asubuhi alafu unywe jioni inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa tafuta wanaume 7 wachukue pembe za kondoo 7 wawe tayari, tarumbeta hizo. Manake Mungu ana matayarisho, anataka kubariki watoto wake. Kilichosemwa na Bwana kwa baba zetu lazima kitimie. Bwana Yesu asifiwe. Watayarishe, wakatayarishwa. Na ujue kuna sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sanduku la agano ni mchungaji anasimamia kama hiyo. Ndani yake muna baraka, ndani yake muna fimbo, ndani yake muna hii mana, hii chakula hii. Yaani akitamka vinakuwa, akitumia fimbo vinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chukua sanduku la agano. Halafu sasa kuna wengine wenye ambao watakuwa na silaha unao watayarishe. Halafu baada ya wao, nyuma ya wao watu kutakuwa na watu ambao kwamba ikifika wakati huo watapiga kelele, maana hiyo Yeriko imezungukwa na ukuta, na kwa sababu ya kelele na hizo tarumbeta, wakati ukifika ule ukuta utaanguka. Pigie Yesu makofi. Wakatayarishwa.
Wanaume saba wenye pembe za kondoo waume saba wakazishikilia. Sanduku la agano liko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu kimewekwa tayari. Yoshua akasema ya kwamba Mungu ameniambia ya kwamba tuwe tayari, tutaenda kuzunguka huo mji mara saba, lakini tutazunguka mara ya kwanza, tukimaliza mara ya kwanza turudi kwa kambi zetu. Halafu tutaenda namna hiyo, tutafanya mara sita. Halafu ya saba sasa ndio pale ambapo kwamba amri itakuwa imetoka kwa Bwana ya kwamba Yoshua ataambiwa kwamba apige kelele. Akipiga kelele ule ukuta utakuwa hauna uwezo bali kutii amri na kuanguka ili wana wa Israeli wapenye. Pigie Yesu makofi. Wenye zile silaha wakawa tayari, wakawa mbele, wenye pembe nyuma, nyuma ya wenye pembe sanduku la agano, nyuma ya hao wenye nyuma ya sanduku la agano kuna wale ambao kwamba watapiga kelele na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakazunguka siku ya kwanza, wakazunguka siku nyingine, wakazunguka siku ya tatu, mpaka siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7 kwa Bwana ina maana kuu sana. Haleluya. Namba 7 ya Bwana ina maana sana. Maana aliumba dunia hii kila kitu, alafu siku ya saba alipumzika. Mtu apate pumziko lake siku hii ya leo hapa. Haleluya. Alitengeneza kila kitu, lakini siku ya saba akapumzika. Na kama alipumzika na ni baba yetu, nasi katika hali ambazo kwamba tunaziendea na hazifanyiki hivi sasa, pumziko haliko mbali, maana ukuta utavunjika na tutapenya, tupate pumziko la maisha yetu. Pigie Yesu makofi. Wakazunguka, wakazunguka tu, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya sita. Sasa hii mara ya saba, Biblia inasema ya kwamba waliambiwa hii mara ya saba wazunguke mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Walipozunguka mara saba, ilipofika katika pointi walioanzia, Yoshua alitamka akasema, sasa imefika wakati ya kwamba pembe zipigwe zile tarumbeta na wanaume kwa nguvu. Haleluya. Tutamwita Kristo hapa kwa nguvu. Na tukimwita Kristo kwa nguvu, Yesu, kuna kitu kitavunjika, kitakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati sasa ya kwamba pembe zile tarumbeta zinapigwa. Zilipopigwa, maana mara ya saba imetimia, wale wenye silaha wako tayari, na nyuma ya sanduku, nyuma yao kuna sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la agano liliwekwa siku moja kwa mungu wa Dagoni. Bwana Yesu asifiwe. Yule mungu akaangua kifudifudi kuisujudia hilo sanduku la agano, akakatika katika. Sanduku la agano likiingia Mtwapa Temple, mkikiwa vizuri mnakaa kana kwamba ni sanduku la agano, mkizunguka huu mji unatakasika wote, maana ndani yenu mnaye Mungu. Hii mitindo mnaiona Mtwapa hii mitindo hii, hatujaona mitindo yaja, mitindo ya ajabu mno. Kama hautamshikilia Kristo utapitwa, utakubali mtindo huu, uje mwingine useme huu hata umepitwa na wakati, nachukua huu. Na Mkristo vizuri. Mpaka tushangae, hey, ndugu huyu, Bwana Yesu asifiwe, anakaaje? Kumbe amekubaliana na dunia. Haleluya. Walipopiga kelele, wanaume wa vita wakawa wako tayari na silaha. Haleluya. Ukiwa uko hapa na hauna silaha za vita, uko hapa na hauna silaha za vita, kuwa tayari katika roho. Bwana atazishukisha, atakaye achukue. Hamtanielewa mpaka siku moja mtu atajua ya kabisa nimeota ya kwamba nimepewa upanga, ndio utajua mchungaji alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna silaha leo hii, tunaingia katika hatima yetu ya maisha, lakini kuna vizuizi. Hiyo silaha hiyo katika Bwana atakupokeza na utaitumia. Ukiitumia, si ajabu baadaye usikie kwamba fulani na fulani ni mgonjwa, kumbe katika roho ulimpiga na hiyo silaha. Haleluya. Ukiwa Mkristo ambaye kwamba unajielewa, tembea kwa nguvu, maana unaye Mungu ndani yako. Usiogope kabisa, usiogope, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko ambaye kwamba yuko nje. Pigie Yesu makofi. Na kama huamini, siku moja ukianza kuombea mtu alipuke na mapepo, mwambie niangalie kwa macho, ndio utajijua we ni nani. Hata kuangalia, maana aliye ndani ni mkuu. Na Nakwambia kabisa, ukiombea mtu na alipuke na pepo, mwambie niangalie kwa macho, direct kwa macho. Ndani yako kuna moto na ile ni giza. Giza na mwanga haziwezi kuwa pamoja. Utaona ya kwamba anasema siwezi. Kwa nini? Aliye ndani yako ni mkuu. Utapewa na silaha hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tarumbeta zikapigwa, wale wenye silaha wakawa tayari, sanduku la agano lipo, yaani kila kitu kimetengenezwa pale, na Mungu wao yuko pamoja na wao, maana ni maagizo ya Mungu ya kwamba fanyeni hivi, na Mungu akikwambia fanya hivi, ujue ya kwamba atafuatilia kile ambacho kwamba amekueleza, maana yeye anasema kwamba mimi ni Mungu pamoja na wanangu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya! Katikati yetu hapa. Na ndio huwa ninasema ya kwamba Mungu atuajalie na macho ya rohoni. Kuna vitu utaona hapa siku moja na utajua ya kwamba kweli kuna ufalme wa Mungu unaotawala. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa hivyo siku moja mimi ya kwamba malaika hushuka na hupita, na wale ambao wako rohoni wakaona malaika. Nikasema kivipi? Akasema wewe endelea tu kumwita Bwana, utafikia katika nyanja fulani, na ukifikia katika nyanja hiyo fulani utaona, utafunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunguliwa macho ya rohoni utaona vitu ambavyo kama ukiongea na wanadamu wenzako hawakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuelewi mno. Patie high five mwenzako, mwambie wewe changamka. Haleluya. Siku moja sasa nikasema nataka kuona hiyo moyoni mwangu, nikawa nayachuchumia kila wakati maombi, kila wakati maombi. Hey. Malaika hupita hali kana kwamba ni moshi tu, lakini wapita ndani ya huo moshi mweupe. Haleluya.
Amen.
Unaona kitu kimepita cheupe, unajua ya kwamba hapa siko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uwepo unageuka. Kabla niendelee na neno hili kumaliza, unaweza kuwa uko kwako nyumbani unaosha vyombo ama unapiga deki ama unafanya kitu tu pale na unaimba pambio ama unaabudu tu. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale kwako tu, utoki haraka, umesema kwamba nitakaa hapa. Sasa unamsifu Bwana pale ama pengine unamwabudu Bwana pale katika roho. Baada ya muda kidogo tu unasikia uwepo umetani pale, umekaa kana kwamba sasa kuna nguvu, na ukiendelea namna ile utasikia kwamba hauna uwezo wewe, maana umepigwa na nguvu za Mungu zimekuangukia. Utasikia machozi, hatimaye mwenyewe utapiga magoti na kuanza kuomba peke yako kwa nyumba, maana wameshuka kutoka juu kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Peke yako kwa nyumba, nyumba yako inaweza geuzwa ikawa ni madhabahu, hiyo nyumba yako. Nakwambia hivi kwa nini? Siku moja nilikuwa napeleka gari katika hali ya uchukuzi. Mama mmoja akaingia kwa gari, na ilikuwa mimi naweka tu maabudu na sifa pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia akakaa kwa kiti cha nyuma. Nipeleke wapi? Nikupeleke wapi? Maweni. Tukaenda Maweni. Nilikuwa taxi driver kitambo. Bwana asifiwe. Katika sekta hiyo. Tukaenda, tulipofika karibu na Maweni akaniuliza, "Baba, umeokoka?" Nikamwambia, "Kwa nini?" Maana kusema kakatwa. Nikasema kwa nini? Nasema hapana, nimeuliza mimi nashiriki neno Mombasa, wakati huo kwamba Ng'ang'a alikuwa bado yuko hapa, hajaenda Nairobi. Akasema mimi nashiriki neno Mombasa ya mtumishi Ng'ang'a na nimetoka ushirika, lakini nilipoingia hii gari sijui kama unaelewa uko wapi wewe. Nikamwambia kwani niko wapi? Siko kwa gari. Akasema hii si gari, hapa kuna uwepo mwingi, haya ni madhabahu. Nikamwambia ni madhabahu? Akasema haya ni madhabahu. Na kama wewe unashiriki kanisa fulani ama katika nyanja fulani katika maombi, usirudi, endelea mbele, maana kuna uwepo wa Bwana katika hii gari. Pigie Yesu makofi. Nikaona ni maneno tu, kwa sababu Bwana akikuinua hakuambia amekufikisha wapi, maana hataki ujiinue. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia mtu mwingine, tukakosana haswa, akasema hii gari sitaipanda tena hii gari. Akasema ehe, ni kweli. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanga na giza haziwezi kuwa pamoja. Sasa sikiza, kelele ikapigwa, tarumbeta zikapigwa. Ilikuwa ni mara ya saba.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mara ya saba. Nimesema hapa maombi watu wachukue. Kuna wengine watachukua siku 7. Hizo siku 7, baada ya siku 7 kuna vitu wataona vya ajabu sana maishani mwao. Haleluya. Baada ya hizo siku 7. Na ndio maana nakwambia kabisa kimbele, maana hili neno litatimia ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya saba wakapiga tarumbeta. Walipopiga tarumbeta, wale wenye silaha wako tayari pale, wakiwa wana uchungu, maana wanataka kuingia katika nchi yao ya ahadi na wamezuiliwa, wako tayari kwa vita, maana waliambiwa wengine wachukue silaha ambao kwamba ni watu wa vita, wawe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi naongea na wewe, uvae silaha za vita, uwe tayari, sababu tutapigana hapa leo. Mpigie Yesu makofi. Tutapigana katika roho, si ngumi hizi, katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kizuizi cha mtu kilichomzuia hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia uko hapa, uko nje na uko pamoja nasi katika ibada hii, kila kizuizi, kila ukuta uliowekewa hapa tutauvunja na kwako uvunjike pia, uingie katika hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno ambalo kwamba litatamkwa na mtu ambaye anaabudu sanamu lifanye kazi. Tunalikanusha hivi leo katika anga ili muingie katika hatima yenu ya maisha. Sasa kelele, walipopiga kelele na tarumbeta zimepigwa na watu wako tayari vita, ule ukuta, maana waliambiwa uzungukeni. Mara ya saba mfanye hivyo. Walipofika mara ya saba wakapiga kelele, maanake Joshua alisema wakati umefika sasa, pigeni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Walipopiga kelele, ule ukuta ulikuwa hauna budi ili kusalimu amri, ulivunjika. Pigie Yesu makofi. Na ulipovunjika, neno la Mungu linasema wazi ya kwamba waliambiwa ukivunjika wakabilie mbele, atakayekuja mbele yako fagilia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwa maombi katika vita. Atakayekuja katika maisha yako unamuona ndiye huyu, fagilia katika roho. Mimi nilisema hata kama ni dadangu ananipiga piga mimi, shauri yake, nataka kupita mimi. Sasa niseme dadangu huyu, wewe ni roge roge tu, ni ndugu yako, roge roge tu, tutateseka pamoja, hata tulizaliwa hivyo. Ni roge kabisa. Mimi kama ni mchawi huko, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupenya na mimi niingie katika hatima ya maisha yangu. Pigie Yesu makofi. Ama ni sawa dadako kwa mfano awe tu ni mrogi tu na unajua kabisa na anakuroga, alafu wewe unambembeleza, ni sawa? Si sawa, sio? Sasa uvae silaha za vita, maanake tutaingia kwa vita. Sijui kwa nini nimeongea hivi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye kwamba amekuwekea ukuta utavunjika, na ukivunjika anga yako inafunguka, na ikifunguka mali zako zinakuja, fedha zako zinakuja, kila kitu chako kinaanza kuja. Ndani ya Yeriko mlikuwa mna mali za wana wa Israeli, lakini zilikuwa zimezuiliwa wasizipate, waishi maisha tu ya kutatizika. Lakini Bwana akafanya njama. Njama ya Bwana inapendeza mno, wapendwa. Pigie Yesu makofi. Ukuta ulipoanguka, walikabilia mbele na silaha zao. Haleluya. Lakini ilikuwa inafanyika hivi hivi katika macho haya, lakini katika roho ninajua Bwana amenituma hapa mchana wa leo. Kuna mtu ataingia katika maombi, katika vita, ataona mtu anakuja na anakuja, yeye ambaye kwamba anampiga, anampinga, atamuona. Nawaambia hivi leo hapa, pigie Yesu makofi. Na ukimuona itakusaidia tumpige wewe, upite, upite kabisa, upite, upite. Usiseme wewe mjomba, hela hatapiga ni ile. Sisi hatutakujua ni nani, tunataka kupita, ukuta uvunjike, tuchukue mali zetu.
Kujua ni nani amekuzuilia kabisa, hatutaki hiyo, maana tuliahidiwa ya kwamba tutabarikiwa. Haleluya! Naomba usimame kwa miguu yako. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana, uinuliwe Mungu mkuu. Sante Mfalme. Kuwa tayari tu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu. Tayarisha moyo wako tu. Bwana Yesu, kuna mtu hapa anakungojea, kuna mtu anakungoja. Sante Mfalme. Kuna mtu anakungoja Bwana, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja,
Mtu anakungoja, mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja,
kuna mtu anakungoja Baba,
kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja.
Baba, sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Oh, Baba, sema nami kama mtoto. Paza hiyo sauti yako mbele za Bwana Yesu.
sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto.
Baba, kuna mtu anakungoja.
Mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja,
Ah, yuko katikati yetu huyo mtu. Baba, kuna mtu anakungoja Baba.
anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja,
Oh, nasikia neema ya Bwana. Baba, kuna mtu anakungoja Baba.
mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja.
Baba, sema nami kama mtoto.
Yawe, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Kwa sauti ya upole mfalme. Baba, sema nami kama mtoto.
sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Baba, sema nami kama mtoto. Inua mikono yako juu, ishara ya kusarenda.
mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto.
Na hisi neema ya Bwana inashuka. Baba, kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja,
Mtu aliyelia anakungoja Bwana.
mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja,
Baba, kuna mtu anakungoja.
kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja.
Baba, Baba, kuna mtu anakungoja.
Yesu, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja.
Baba, sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Baba, sema nami kama mtoto.
nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Baba, Baba, sema nami kama mtoto. Kwa sauti ya upole.
nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Baba, sema nami kama mtoto.
sema nami,
Ah, zungumza nami mfalme.
sema nami kama mtoto,
Nami kama mtoto.
Baba, sema nami kama mtoto.
Tunataka kupenya
Nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto.
Sema kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto.
Nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Baba, sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Baba, sema nami kama mtoto. Anga inafunguka watu.
Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
mwite Baba. Kweli Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
peke yako Kweli Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
Baba wa mbinguni. Kuna neema hapa inashukia mtu. Ndio. Kweli Baba wa mbinguni,
Baba wa
umekaa katika kiti cha rehema juu ya falme zote. Kweli Baba wa mbinguni, ah, yuko juu mbinguni. Fire hapa. Kweli Baba wa mbinguni, huo ukuta unavunjika wenyewe sahihi. Ah, ninaona kizuizi kinaondolewa. Baba wa mbinguni, Baba, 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 Baba. Ah. Kweli Baba wa mbinguni, ndio. Kuna neema. Kweli Baba wa mbinguni, oh. Baba, sema nami kama mtoto. Nikuelewe mfalme, sema nami kama mtoto. Kweli, sema nami kama mtoto. Baba, sema nami kama mtoto.
Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Baba, kuna mtu anakungoja. Mateso yamekithiri, kuna mtu anakungojea.
Kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja. Yes. Kila falme zikamatwe. Kuna mtu anakungoja. Baba, sema nami kama mtoto. Ili nikuelewe.
Sema nami kama mtoto.
Sema nami
Mimi ni mwanao, sema nami kama mtoto mdogo.
Sema nami kama mtoto.
Niongoze mfalme.
Sema nami kama mtoto.
Baba, sema nami kama mtoto.
Nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Baba, kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu amekungojea siku nyingi.
Anakungoja.
Shuka kwake.
Kuna mtu anakungoja.
Baba, kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja.
Ndio, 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 ndio.
Mtu anakungoja.
Hizo kuta zinavunjika.
Kuna mtu anakungoja.
Baba, kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja. Kuna mtu anakungoja. Kuna mtu anakungoja.
Fungua kinywa chako popote ulipo pale. Ninaona ufalme wa giza umeanza kutetemeka sasa hivi. Ninaona kule kuzimu sasa kumeanza kuhangaika. Kumechafuka, kumechafuka. Yes. Yes. Hapa, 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 hapa. Kila maroho yote sahihi yakamatwe. Kila kuta zote zivunjike sahihi. Katika jina la Yesu Kristo. Kuta zote ambazo kwamba zimezuia watu kuingia katika hatima ya maisha yao, iwe ni karama ya mchawi, iwe ni karama ya wachungaji ambao wanazuilia watu waweze wakasonga, hizo karama zote ninazihamisha kwa anga ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Kunazo nguvu hapa, kunazo nguvu hapa, kunazo nguvu hapa, kunazo nguvu hapa, kunazo nguvu hapa. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Uwezo wa Bwana unashukia mtu, uwezo wa Bwana unashukia mtu. Huo ukuta sahihi. Mara ya kwanza walizunguka wale, walizunguka mara ya kwanza, sasa mara ya pili. Hey, hey. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ukuta uvunjike, kila ukuta uvunjike, kila ukuta uvunjike. Mara ya kwanza tunazunguka, ya pili huo ukuta uvunjike sahihi, ya tatu uvunjike, ya nne uvunjike, ya tano uvunjike. Huo ukuta tunazunguka sasa, tunazunguka sasa. Ya sita ndio hiyo, ya sita ndio hiyo, hiyo namba ya sita, hiyo namba ya sita, hiyo namba ya sita. Huo ukuta, huo ukuta sahihi unavunjika, unavunjika. Sanduku la agano liko katikati yetu. Huo ukuta sasa unavunjika. Mara ya saba ndio huo, mara ya saba huo ukuta uvunjike, uvunjike. Huo ukuta wa laana, hiyo laana naiondoa, umaskini naondoa, ni ukuta, huo ukuta ubomoke mara ya kwanza, ubomoke mara ya pili, ubomoke mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ya saba ndio hiyo. Ukuta ubomoke wote, ubomoke hapa, ubomoke hapa, huo ukuta ubomoke katika jina la Yesu. Hapa kunazo nguvu za Bwana zinatembea. Nimesema ya kwamba Bwana amenituma kila ukuta ambao kwamba umezuilia mtu maisha yake hapati kazi, hana kibali, huo ukuta na uvunja kwa jina la Yesu Kristo. Umenipa mamlaka ya kuweza kuondoa kila kizuizi, kila ukuta wa mtu ambao kwamba anamsumbua. Saa hii huo ukuta katika jina la Yesu. Shika silaha yako kama vile ambavyo kwamba tumeambiwa, shika silaha yako, hatimaye huo ukuta. Kuna watu wanakalia hatima yako ya maisha, huo ukuta tumia, tumia hiyo silaha, tumia hiyo silaha. Jina lako liliwekwa ndani ya chupa, ni ukuta, hawezi ukapenya, hawezi ukasonga. Ukijaribu kusimama unakanyagishwa chini. Hiyo ukuta ni chupa pale, jina lako liko ndani ya chungu, huko katika chungu kuna damu inatokota. Saa hii hakuna mwanadamu aliyewekewa mpaka ya kwamba ikifika siku fulani atafariki. Huo ukuta na uondoa, na uondoa saa hii, na uondoa kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana Yesu. Kila mikataba ivunjike leo, ninaweka moto hapo katika jina la Yesu. Navunja ukuta leo hii, na uvunja kwa mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu. Ukuta ninauvunja leo, ninauvunja hapa ukuta huu uliowekewa ya kwamba hautapenya, ninauvunja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, nauvunja, nauvunja. Ndio huo unavunjika ukuta, unavunjika, ndio huo ukuta unaanguka, huo ukuta unaanguka, unaanguka, ndio huo kwa jina la Yesu. Ukuta ndio huo nauvunja hapa, nauvunja kwa jina la Yesu. Vunjika na unyima nguvu wa ukuta, na unyima nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ukuta uvunjike, uvunjike kuanzia chini, uvunjike, uvunjike, huo ukuta uvunjike, ukuta wa kutolewa, ukuta wa miguu kufura, ukuta wa magonjwa, huo ukuta uvunjike, uvunjike hivi leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukuta hapa, inua mikono yako juu tu, tunavunja kuta zote leo hapa. Ukuta pale nyumbani, ukuta mjini kwenu, huo ukuta ambao kwamba uliwekwa ya kwamba mtu huyu hataendelea kimaisha, walisema huko nyumbani, lakini kwa uwezo wa Bwana huko nyumbani huo ukuta ninauangusha ili wewe uingie kwa hatima ya maisha yako saa hii na majira haya. Huko nyumbani huo ukuta ninauvunja, hiyo mizimu naivunja yote, hiyo mizimu naivunja. Naona mizimu unavunjika, huo mzimu unavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Miungu ya bahari, miungu ya Ashera, navunja leo, navunja hapa, watu wapenye kwa hatima ya maisha yao saa hii katika jina la Yesu. Huko nyumbani hali ambapo kwamba ulizuiliwa, huo ukuta nauvunja mara ya kwanza, nauvunja mara ya pili, nauvunja mara ya tatu, nauvunja ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, huo ukuta uvunjike, uvunjike, uvunjike katika jina la Yesu. Hakuna mamlaka ya giza ambayo kwamba yatatawala maisha ya mtu. Saa hii anga ya mtu ilifungwa ni ukuta, maana hana upenyo. Hiyo anga ivunjike katika jina la Yesu. Hiyo anga tunaipasua. Inua mikono yako juu na kupokeza silaha za vita juu ya anga hapo. Mkuu wa Ajemi, mkuu wa Ajemi na mapepo yake hapo juu ya anga. Tumia huo upanga, tumia huo upanga, pasua anga, pasua anga, pasua anga, pasua anga, pasua anga, pasua anga, kila mapepo pasua, piga, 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 usiwe na huruma, piga sahi, usiwe na huruma, piga kabisa, piga kabisa, piga kabisa, huo upanga tumia sasa, fyeka, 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 huyo adui yako anayekutesa, yule maboma ambako uliolewa unateswa, fyeka, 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 laana zote fyeka, wachawi wote wa vikundi fyeka, waliitana kwa baragumu wakakaa vikundi, fyeka wote, fyeka wote, fyeka wote, katika jina la Yesu. Na hiyo chapter tumeifunga, na wewe upenye kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakayoundwa kwa mtu. Upokee neema tena katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema ya maombi. Anga yako ifunguke kwa jina la Yesu. Ndio, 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 Nguvu za Bwana. Pokea, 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 ndio hiyo nguvu za Bwana zinaingia ndani yako, ndio hiyo. Yes, funguliwa macho sasa, funguliwa macho, kila mmoja afunguliwa macho ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui ambaye amekuonea, amesimamia maisha yako, anakutesa na maneno, huyo adui sahihi kwa jina la Yesu, huo ukuta umevunjika. Sasa tunapiga kila adui, wachawi wote wanaoabudu sanamu, madevil worship of Freemason wote sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Fagilia kila kitu, fagilia kila kitu, fagilia kila kitu, fagilia kila kitu, fagilia kila kitu katika jina la Yesu Kristo.
Fagilia, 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 fagilia,
Hapa naitisha moto ili madhabahu ya giza yachomeke na utoke huko kwa jina la Yesu Kristo, ili uingie kwa hatima ya maisha yako katika ukuta uliowekewa sahihi. Naitisha moto kwa jina la Yesu, moto ushuke kutoka juu mbinguni, moto ushuke, kila vinyago viteketee, mapepo yote sahihi, moto juu yao, majini yote kwa hayo madhabahu, moto sahihi, moto sahihi, hayo madhabahu ya majini wanakunywa damu za watu, moto sahihi, moto sahihi, moto sahihi. Sema fire, sema fire, sema fire kwa hayo madhabahu, fire, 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 kwa mapepo yote, fire, kwa mapango, fire, kwa mizimu, fire, fire, hapa fire, katika jina la Bwana Yesu. Ninaamurisha uwezo wa Bwana uzunguke kila mahali na watu wapenye kwa maisha yao katika jina la Yesu. Asante Mfalme Mungu wa Israeli, tawala, tawala Mfalme, tawala Mfalme, tawala Bwana Yesu. Watu wang'olewe kuzimu, waregeshwe katika ufalme huu wa Mungu Baba katika jina la Yesu. Watu watolewe wawe sawa sawa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Tunakuabudu hapa Mfalme, na maisha ya watu mengine yalizikwa kwa ardhi, ya kwamba huyu mtu tumemzika hatafufuka. Kwa uwezo wa Bwana Kristo ndiye limbuko la ufufuo. Ndio tunakuabudu Mfalme, ndio Mfalme, asante. Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Baba
wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba nakuabudu.
oh, sema nami kama mtoto,
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto.
oh, kuna mtu anakungoja
Kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja,
Baba, kuna mtu anakungoja
kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja.
oh, Baba, sema nami kama mtoto,
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto,
Baba, sema nami kama mtoto.
nami kama mtoto, sema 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 nami kama mtoto.
Kila ufalme uvunjike katika jina la Yesu. Baba, sema nami kama mtoto. Oh, Baba, kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja, kuna mtu anakungoja.
Kuna mtu anakungoja. Oh. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Uinuliwe Mungu mkuu. Tawala Bwana Yesu. Kunazo nguvu ambazo kwamba zinagusa watu, wanapenya kwa huo ukuta. Ukiwa umeinua mikono yako namna hiyo, tutaita jina la Yesu, na mara ya saba tutapiga kelele. Haleluya! Uwe tayari tu, kelele ambayo kwamba inatoka katika kilindi cha moyo, na kila falme zitavunjika na utapenya. Kwa mikono hiyo iliyoinuliwa, mara ya kwanza Yesu, tutaisema kwa Kiingereza tu. Mara ya kwanza Jesus, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kila mtu apige kelele, kila ufalme uvunjike, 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 kila ufalme uvunjike, kila ufalme uvunjike katika jina la Yesu. Tunarudi mara ya pili, tutaita jina la Yesu mara saba, na watu kutoka saa hii watapenya. Maadui wapende wasipende, watapenya. Mara ya kwanza mikono juu. Mara ya kwanza Jesus. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita tunapenya, ya saba twende. Kelele, kelele, kila ufalme uvunjike, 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 uvunjike katika jina la Yesu. Navunja haya mamlaka yote ambayo kwamba yaliwekwa katika maisha yako. Huu ufalme ninauvunja hivi leo katika jina la Yesu. Waliokuapiza wakuwekea mpaka, huo mpaka ninauvunja katika jina la Yesu. Walitoa sadaka, lakini damu ya Yesu ni sadaka tosha. Huo ufalme uvunjike kuanzia sasa. Mara ya kwanza nauvunja, ya pili navunja, ya tatu ninavunja, ya nne ninavunja, ya tano, ya sita, ya saba nauvunja katika jina la Yesu. Upenye katika hatima yako ya maisha katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Nataka kufunga ibada hapa katika jina la Yesu, ili tuweze kusonga mbele kabisa katika maombi na kwenda nyumbani. Uwe tayari, uwe tayari. Kuna watu wamepokezwa silaha, naona tu juu ya vichwa vyao kuna moto unawaka. Ninaona vitu vya ajabu sana juu ya watu, na katika hatima hiyo wamepokea silaha, wameingia katika hatima ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Uwe tayari kuanzia hivi leo, kuna vitu utaanza kuona. Hakika ninakwambia nikiwa mbele za Bwana, kuna vitu utaanza kuona maisha yako yamebadilika sasa, hakuna kizuizi tena mbele yako. Uamini Mungu tu.
Inua mikono yako juu nikaweze kufunga ibada hii. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninaomba juu ya watu hawa mtakatifu, wiki hii ambayo kwamba tunaingia, ninaomba iwe ya baraka. Baba, kuta zote zimevunjika, kila kizuizi kimeondolewa. Ninaomba kila mmoja apenye katika maisha yake. Ndoto za kipepo ninaziondoa kwa anga ya watu wako Baba. Ninaomba ndoto za kwako ziweze kuja katika maisha yao katika jina la Yesu. Ambaye aliwekewa ukuta kwa fedha zake, huo ukuta uvunjike mara nyingine, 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 arimosaika, uvunjike mara nyingine, huo ukuta uvunjike katika jina la Yesu. Ninaona watu wakipenya, naona baraka za Bwana juu ya watu, fedha za watu zilizokuwa zimekaliwa na mapepo na manyoka, katika jina la Yesu naamurisha ziachiliwe mara moja, zirudi kwa wana wa Mungu katika jina la Yesu. Wiki hii iwe ya baraka, wanapoingia wabarikiwe, wanapotoka wabarikiwe, wakitembea wabarikiwe. Watu hawa wafunike na wingu la wako la baraka, fedha juu yao. Nimekataa maneno yaliyonenwa kuzimu, vikundi walivyonena ya kwamba watu hawa watakuwa masikini, fedha zao hazitaingia kwa mikono yao. Hivyo vikundi nimevipiga vyote, vitapanyike kwa njia saba. Sasa naamurisha hizo fedha katika jina la Yesu ziingie mikononi mwa wanao mfalme, ziingie mikononi mwao, ziingie fedha hizo, ziingie kuanzia leo katika jina la Yesu. Ambaye hana kazi apate kazi, napokeza kibali, watu wakubalike, hata wakienda EPZ wachukuliwe, wakienda kwa kampuni zingine wachukuliwe. Watu hawa wabarikiwe kuanzia leo. Mungu Baba, ulituahidia ya kwamba tutaingia katika nchi ya ahadi, nchi yenye utele, utajiri juu ya watu hawa kuanzia leo. Roho ya umasikini naiondoa, naiondoa kwa jina la Yesu. Na wabariki hivi leo, na wabariki mjini, na wabariki nyumbani, wabarikiwe wakitembea, wapate kibali kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, Muumba mbingu na nchi, fedha na dhahabu ni zako Baba, sisi ni wanao, tunaomba tukumbuke na sisi tumekungoja siku nyingi Mfalme, ninaomba tubariki, tukumbuke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa Mfalme kwa ajili imefika mwisho hii, tamalaki, maana ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Shika mkono jirani yako na usimwachilie. Shika mkono jirani yako na usimwachilie. Tunasema tu neema ya Bwana Yesu Kristo mkiwa na mwangalia wewe jirani yako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote. Amen. Amen. Salimia jirani yako, usiweke uhadui. Salimia jirani yako, salimia jirani yako, salimia jirani yako. Mungu awabariki. Mwende nyumbani salama, mbarikiwe nyumbani. Tuko hapa kuanzia siku ya Jumanne. Tuko hapa Jumanne mpaka siku ya Jumapili kama leo. Alhamisi kuna ibada mahali hapa, Jumatano mahali hapa kuna ushirika. Njoo ili tuweze kuwa mbele za Bwana pamoja. Ubarikiwe popote ulipo katika jina la Yesu.